Na mtazamaji, kwengineko, Waziri Kithure Kindiki ambaye alizuru kaunti ya Pokot Magharibi ametangaza kuwa serikali itakarabati na kufungua shule saba zilizokuwa zimeathiriwa na matukio ya ujangili na ugaidi katika kaunti hiyo kufikia Januari mwaka ujao. Aidha, Kindiki amesema bunduki 49 zimesalimishwa kwa serikali tangu kuanza kwa operesheni Maliza Uhalifu takriban miaka 2 iliyopita, huku akisema kuna watu 205 wanaopokea mafunzo ili kusaidia vikosi vya operesheni Maliza Uhalifu.
Kwamba serikali ya Kenya imesema lazima shule zote ambazo ziliathirika na mambo ya majangili na ugaidi zifunguliwe, zirekebishwe na tuimarishe usalama ili watoto na wazazi wakirudi wasipatwe na matatizo ambayo yalifanya watorokee kwingine. With regard to disarmament, we have received 49 firearms which have been voluntarily surrendered since this operation began from West Pokot.